Nabii Isaya anakuja kwetu na ujumbe huu kwamba kwa sababu tuko katika kipindi cha Majilio, kwamba mabonde yote yatanyanyuliwa na vilima vitasambazwa, na hivyo tuitengeneze njia ya Bwana, akiwa anamaanisha kuandaa taifa la Mungu kujiandaa kumpokea Mwokozi. Nasi kwa sababu tumesajiliwa kuwa taifa la Mungu kwa njia ya ubatizo, tunaendelea kukumbushwa kupokea sakramenti ya kitubio kama maandalizi ya kumsherehekea Kristo Mwokozi atakazaliwa ile siku ya 25 ya mwezi huu. Naye Kristo leo anatupatia mfano wa kondoo ambaye amepotea. Anasema kama mtu ana kondoo 100, akipotea mmoja, wale 99 hata waacha kwanza ili akamsake yule aliyopotea. Kwa maana hiyo ni kwamba kama kuna mwenzetu ambaye alikuwa mwanajumuiya ametetereka kiimani, ameacha kusali, basi tunapaswa kufanya bidii kwanza kwa kumwombea ili ajirudi, na pia kumshauri ili ajirudi. Na akisharudi, malaika wa mbinguni wanafurahi kwa sababu ya kondoo aliyepotea. Na hivyo tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo na nguvu ya kuweza kuwasaidia wenzetu ambao wametetereka kiimani ili waweze kujirudi, waweze kumtukuza Mungu katika Kristo. Nasi wenyewe tujitahidi kuendelea kudumu katika imani Kristo anayotupatia katika mafundisho yake, ili tuweze kudumu katika muunganiko na Mungu daima kama Kristo anavyotamani kufanya hivyo.